Mtazamaji wa KTV, ni takriban miezi 4 iliyopita visiwani Zanzibar kunyesha mvua kubwa na kusababisha nyumba zaidi ya 2000 kuharibika na watoto wapatao 4 kufariki dunia katika maeneo mbalimbali visiwani humu. Wakina mama wa maeneo ya Mtoni Kidatu na Chumbuni wamepaza sauti zao kutokana na maafa aliyopata katika mvua zilizopita, na hapa wanaeleza jinsi walivyoathirika na maafa hayo.
Kila mwaka maji yanatungilia, yanatuharibikia. Vitabu vya watoto vya shule vyote vinaingiwa na maji. Hatuna kitu hata kimoja ambacho kuwa tunachokipata kenye maana. Kyokyote inapokuja mvua inakuja kwa nguvu. Na hii ya juzi zidi ilikuja saa 9 za usiku. Tumelala, hatujui tufanye vipi, hatujui twende wapi. Mimi nafsi yangu nikawachukua watoto, hata ningaipata juu maji ya shingo. Nataka rudi nikaambiwa usirudi tena, maji sasa hivi yashazidi mpaka kwenye madirisha. Milango yote ikafunga, pa kuelekea hatupajui.
Ikija mvua maji yanakuja yananiasiri, lakini hayaniasiri sana kuliko safari hii. Yameniasiri vibaya mno mpaka nimepasukiwa na nyumba, madirisha yamekwenda, dirisha iliwapo la ukumbini na hapa kuta zimepasuka huko kote, nguo, magodoro, vyombo, yani kila kitu. Kwa kweli nimeathirika vibaya mno, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu.
Pia wamesema mashirikiano baina ya viongozi wao na wananchi hao kwa upande wao yamekuwa ni madogo, hasa katika kipindi kinachotokea maafa maeneo yao.
Sie hapa mfano kama hatuna kiongozi, hatuna sheha, hatuna balozi, hatuna diwani, hatuna katibu. Mtu atakuja kuandika watoto, tumetumwa tuje kuandika na kama kame. Jibu anokujibu balozi wetu sie. Msifikirie kwa kuwa mnaandikwa kwa kuwa mtalipwa, hamlipwi kitu, mnaandikwa tu mjulikane. Jibu anatoka balozi wetu. Jirani yangu anamwambia mume wangu jibu hilo. Kwa hivyo sie hatuna msaada wa kitu chochote. Sie tupo kama tupo.
Sio kama watu hawakupita, tumekuja tumehojiwa na watu wamepita, wametuandikisha kila kitu, lakini hatukumuona hata mtu mmoja.
Wakina mama hao pia wameitaka serikali kuangalia kwa jicho la huruma katika maeneo hayo kwa kuwajengea daraja katika barabara kubwa ya kutokea Amani kuelekea Bububu, kwani kipindi cha mvua kinakaribia.
Kusema ukweli, tunataka tufanyiwe daraja liekwe, maana tukikaa tukisema ukweli, tukiona wingu tu basi wasiwasi, roho zinatupiga, na mpaka sasa hivi watoto wetu tushawahamisha kwenda sehemu nyingine.
Tunaiomba serikali watutizame kwa jicho la huruma. Sisi hatutaki mchele, hatutaki sukari, hatutaki chochote. Hivyo wakituletea ni jumla ya sadaka, lakini tunachoomba, tunaomba daraja. Hicho kwetu sisi ndo cha msingi.